Mambo ni moto kweli kweli. Dvoice ameweza kuingia hapa kwenye mjadala mrefu kweli kweli, mzito kweli kweli, watu wakimsakama kwamba Dvoice kumbe bwana waga anavaa nguo za Diamond Platnumz. Yani Big akivaa nguo akaichoka, Dvoice anaibeba na kuishi nayo. Unaona bwana, yani ni kama ambavyo ilikuwa kwa Yammy na Nandy. Watu walikuwa pia wanasema kuwa Nandy akivaa nguo akachoka, Yammy anabeba. Yammy anapewa, anapewa Nandy. Nandy anampa Yammy. Sasa ndio kitu pia ambacho kimetokea kwamba bwana kuna hizi picha ambazo zimeweza kupostiwa hapa, Dvoice akionekana kwenye nguo za Diamond Platnumz, kwenye nguo ambazo Diamond Platnumz alishawahi kuonekana nazo, Dvoice yuko nazo kazivaa, kitu ambacho kimeweza kuibua hapa mjadala mrefu kweli kweli, kila mmoja akizungumza lake na kumuona Dvoice why. Huyu anasema jamani, mtu asivae nguo za kampuni, mshaanza nongwa. Huyu akasema pia kwamba duet nguo za kampuni. Huyu akasema kwamba bongo wachawi kweli kweli, kosa kwamba msanii siaje dukani nimpe hata tisheti ya bei kitonga. Huyu akaja akasema hizo tisheti zako anasema hizo tisheti zako 100 ndio bei ya hilo jaketi moja, kwa hivyo acha vae vitu vya bei. Huyu akaja akasema umerogwa wewe, kwa sababu kwamba wewe ndio umerogwa, kwa sababu kwamba yani dogo anasagula kama yupo mtumbani. Huyu akaja akasema kwamba mna ujinga kweli, kwa mlitaka azitupe au mnasahau maisha ya wasanii ni kama yetu tu, tofauti yao ajira zao ni muziki, ila life ni kama letu tu. Huyu akasema kwamba nimejizuia kucheka kwa nguvu, ila nikikumbushwa nikukumbushe swaiba wangu unayesoma komenti hii. Haya bwana, huyu akasema kwamba hata mimi ningekuwa na sagula sio kwa kodi zile za Diamond, we bado kile chumba cha viatu. Huyu akaja akasema kwamba da, sasa jamani, mtu asivae nguo za baba yake, kwani kuna kosa gani? Kwa sababu kwamba asije akawa Huyu akaja akasema kwamba so kasema ni baba yake, si, kwamba so kasema ni baba yake. Huyu akaja sasa kwamba kasema anayo mengi. Huyu akasema kwamba sasa kwani ubaya uko wapi jamani? Mbona hata huko mtaani tunawapa tu nguo wadogo zetu. Huyu akasema kwamba mwacheni last born jamani, asivae vitu vya urithi. Huyu akasema kwamba labda wewe ni mwenda wazimu, kwa sababu kwamba dogo anavaa nguo za bigi, akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba kwani dhambi jamani mtu akipewa nguo na bosi wake? Huyu akasema kwamba usikute hata boxer za Chibu anavaa huyo, ila huyu dogo bwana wa moto kweli kweli. Huyu akasema kwamba sasa kama ali kwamba sasa kaka asimwachie mdogo wake nguo. Huyu akasema kwamba msanii njoo dukani, okay. Kwa sababu kwamba anyway tuendelee na Kajala. Kwa sababu kwamba kwa hiyo anavaa mitumba. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema vya kurithi vinazidi. Dogo WCB kasaini mkataba wa kufata nguo za Chibu au kwenda kimataifa. Huyu akaja akasema kwamba kwani shida iko wapi jamani, mbona ndiyo maisha yetu wa Tanzania. Huyu anasema huna hela, usiangalie status zangu. Huyu akasema pia kwamba kwa hiyo huyu msanii alipewa nguo nyingi na Diamond Platnumz, yani anabadilisha tu anavyotaka, si ndivyo? Kwa sababu picha zipo zaidi ya mbili. Huyu akaja akasema mwacheni last born huyo, hakuna kununua nguo mpya. Huyu akaja akasema kashasema anayo mengi, kwa hivyo mtarajie kuyaona, mbona kashajieleza. Huyu akaja akasema dogo anaondoka na kodi za mzee. Huyu anasema alisema hakusema. Huyu akaja akasema hebu angalia hii mdogo wangu kwamba inakutosha. Kwamba okay, kwamba hebu angalia hii mdogo wangu inakutosha. Hizo ndo aga kauli ambapo mtu anataka kukupa nguo anakuambia hebu cheki vipi inakutosha. Hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema alisema atavaa sana Diamond, sasa hivi nasikia ana brandi nguo zake mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba lile la kwenye different nalo suni tu tutaliona. Huyu akaja akasema kwamba Divenga. Huyu akasema pia kwamba hata ingelikuwa mimi natupia kidogo bado mpya mzee. Kwamba hata ingelikuwa ni mimi natupia kidogo bado mpya mzee.
Huyu akaja akasema bado hajaanza kujitegemea jamani, mumwache. Huyu akaja akasema cha ajabu kwani ni kipi? Kwa sababu kwamba dogo ndio Karume ya Diamond, mali zote anatupia kwake. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema sini za kwao, kwani sisi zinatuhusu nini? Ndio maana wasanii wa mbele hawataki kucollaborate na Diamond Platnumz, bado mtoto anavaa mitumba tu na kushare nguo. Anasema hii ndo inamfelisha jamaa yenu. Huyu akaja akasema pia kwamba ni twini wake mbona, anasema wananunuaga sare hao. Huyu akaja akasema wanavaliana nguo na mjomba wake. Huyu akasema pia kwamba bei ya hizo koti unanunua crown zaidi ya 10, kwa nini jamaa asivae? Last Born wa Wasafi anasema dogo mtu wa mavazi kama kazi. Ana maana gani? Huyu akaja akasema Mondi dogo, hebu cheki kama hiyo inakutosha. Dvoice anasema poa brother, ngoja niishi nayo. Huyu akaja akasema kuwa maisha ya kweli hayo, hata huko mtaani ndivyo tunavyoishi. Huyu anasema kuwa kama hujaona video ya Mama Amina njoo WhatsApp nikutumie. Mama Amina tena. Huyu akaja akasema kwamba nani kamwazima mwenzie kati ya Diamond na Dvoice. Inawezekana hapa tunamshambulia Dvoice, kumbe Diamond ndo alimwazima Dvoice. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba mbona mnamkabia juu kwa juu sana msanii wangu jamani. Huyu akaja akasema makoti tu bado maboksa. Anasema huyu kwamba ni makoti tu na bado maboksa. Huyu anasema kwamba hii ina maana gani jamani? Huyu akaja akasema kuwa akashasema kayachukua mengi.